Najua wengi wenu mmekuwa mkimngojea tena sana, mmekuwa mkimwona pale hivyo online eh? Ati Mama Milka.
Milka.
Milka Bonyi.
Bonyo.
Bonyi.
Waru.
Twende twende.
Ding ding.
Twende twende.
Wewe mbona unipi vizuri?
Anza anza nikujoin.
Wa wa wa. Hey, mos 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 Mama Milka.
Milka.
Oh, mos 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 Mama Milka.
Milka.
Milka Bonyo.
Bonyo.
Bonyo Waru.
Waru.
Waru Sim Sim. Sim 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 Crips.
Asimsi. Ah. Karibu tena sana baba.
Shukran sana for having me.
How are you ni?
I'm doing great. Still successful.
So far vitu zikoaje?
So far so bad.
Nilidhani ah. Mbona so far so bad?
No, I'm just kidding. Eh?
But you okay?
So far so good, eh?
Sijaona plus one. Ama uko man solo?
Ah, well, nakwambia bwana, ndo tunaomba nyota ya mapenzi kidogo waliweka kwa gunia wakaenda nayo.
Unaomba upate. Uko na nyota ya mapenzi? Hauna nyota ya mapenzi?
Sina nyota.
Hey, right, ladies and gentlemen, tuko naye Arnold ndani ya studioni, ndani ya mjengo. A very talented young man, very energetic.
Yeah.
Yani akiingia kwenye stage akipiga show, that is it. Eh.
Yeah.
And actually hata kitu, kuna kitu imenibamba tena sana. Utakuwa na show yako inajulikana kama My First Time, my one man comedy show.
My first time, yes. Yes.
Itakuwa Kenya National Theatre.
Kenya National Theatre.
Itakuwa siku ngani?
On the 15th of June.
15th of June, eh?
Yes.
Na naona tiko ni cheap, eh?
Yeah, only 1500 shillings.
1500.
Actually, have an offer today.
Eh?
Tickets naenda na thao.
Na thao.
Na thao.
Leo
Leo tu.
Yeah, leo tu.
yote the whole day.
Ah, umetupenda sana.
Leo tu. Nimewapenda sana lakini nitafanyaje jameni?
Because leo ni holiday. Hata tukipata mafans wangu wa Radio Maisha kama watano hivi wapatie na thao thao.
Yeah, true.
So wase wanazipata wapi?
At paratix.africa. The link is on my bio. Na pia unaweza andika tu paratix with an x.africa. Yeah.
All right, hii ndio show by the way, I'm waiting for it because I cannot wait to miss it. Eh. Kuna yule ambaye anakusikiza for the first time.
I know.
Waambie unaitwa nani?
Well, my name is Arnold Saviour. People call me Africa's Kevin Hart.
Cheche.
We hapo ndo mnasema uongo. I'm a creative, a stand-up comedian, and of course a thespian.
Yeah. And there's somewhere I noticed that you were doing law. Then you changed.
Yeah. I used to be a learned friend.
What happened?
Now I'm just a friend.
Ukasema wewe na vitabu hampatani.
The landed left.
The learned left the chat, eh?
And you went into comedy.
Yeah, I decided to.
Why? Mbona uliachana mambo na law?
Well, it was not part of the plan, eh? Low key, I wanted to do comedy, but
Nimekupata.
well, when I was in my 4.2 fourth year, things were going very well na side ya comedy.
Yeah.
So I decided, wacha ni focus na comedy because you know comedy is my first love, eh?
Yeah.
Kuna mtu fourth year 4.2.
Fourth year. Ingekuwa mamangu angekuwa anaumwa na roho. Miaka 4.
Sasa si mamangu anajua bado mimi niko sheria. Na mooting iko aje? Wakili wanakupelekaje milimani? Yeah, we are trying, we are trying.
Yeah.
Tunaendelea.
Akijua saizi mimi niko huku Mama Milka.
Milka, na ulikuwa unafanya law. Lakini pia tukiangalia story na vichekesho, story na comedy, na kitu gani ile ambayo ilikupatia ujasiri for you to start now comedy from being studying law, then unaingia comedy, azingiani sana?
Okay. Well, si ati zingiani. Okay. Watu wengi mi sionangi hivyo, but people tell me that I do intellect jokes, eh?
Ah. Okay.
Intellectual jokes. But sasa most of them ni cause too when you're smart upstairs, it's very easy for you to do comedy. You know, comedy is all about joking with things around you.
Yeah.
Ni jokes ziko tu around you, ni vile tu watu vizuri.
So kuna moja hapa around unaweza toa? Gani baba?
Radio Maisha, nipatie dakika 5.
Sawa?
Kama kitu cha kwanza nimenotice, for you to work kwa radio, you must have a unique voice. Eh?
Yeah, that is true actually.
Yeah, that is true. No, can you say that again?
That is true actually.
Amejirudisha default.
Wewe acha nini na mimi.
Naweza tamani yake, hey, is this how your normal life is? Eh? Ukienda kwa club unasema, nisaidie na guarana?
Nataka guarana moja.
Ama akicall boyfriend, hello baby.
Hello baby. Unasikiza kutoka pande gani? 104.5.
Mi, ebu.
Baby tunaenda out wapi?
Nitawatoa nje. So
Ati babe uko wapi? Niko night 102.7.
wewe kwenda bana.
But we try.
Now talking about your journey, when you approached your mother, kumwambia mama nataka kuingia mambo na comedy, how did she take it?
Yes. Well, it was not an easy nini, because as an African parent, you always dream for your kid to do the white collar jobs, afanye kwa ofisi nini. Sasa siku moja ukianza kuingia kwa nyumba na gitaa. Iko wapi constitution? Ati niliona sina constitution, nikaona kuna jamaa anauza gitaa nzuri nzuri.
Nikaona ninunue gitaa.
Yeah, saizi napiga strings. It is not very easy for an African parent.
Yeah.
What they are so masculine that white collar jobs are the best for their kids. So for my parents it was the same thing too. Ndio wakuja wakubali, hey, comedy pia nilikuwa nimewa persuade. When I say persuade ni pesa tu.
Yeah.
Ni ile ting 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 ting. Alo, nimeona kitu ya comedy. All right. Pole pole
So iko sawa.
pole pole anaanza kubali. By now, yeah, I do.
But did you ever regret it?
I still do.
For real?
Yeah.
What is wrong?
Well, every office I go, they don't take comedy as a product. When you tell someone I'm a comedian, anakuuliza, apart from comedy,
Ah.
What else do you do?
What else? What can you provide?
what can you provide? Na saa hapo ndio my fellow comics wananipiga viboko. They bring up their papers. Eh? Mi naanza kuexplain wase,
Yeah.
I was
4.2.
4.2 low.
I was 4.2 low. Eh?
But I stopped.
Yeah, I stopped. But I'm planning to go back because I didn't stop. I actually deferred. Yeah, so tu ni kurudi tu shule na kuambia bado mko na ID yangu.
Ah. Ni aje? Oh.
But you've changed, ni ndevu tu. Na tunarudi class, yeah.
Now you're going back to school kufanya law. Utazi, how will
Oh, ah, no.
Loan ya miaka ngapi?
you?
4 years. Nilikuwa nimemaliza.
Also ni kwenda tu kuendelea, then
Niko
For real.
graduation. That is it.
Yeah, nilikuwa 4.2, yeah, nilikuwa nimemaliza tu project then. That's it.
yani you are done.
Yeah.
Ni hiyo tu malize.
Ni hivyo tu na nimalize.
Alafu mapenzi.
He was done.
Si nilikwambia story ya love imeleta shida.
Saini Arnold. Nimepata, nimepata.
Yeah. Ah, naona wewe tuko mbele pamoja.
Umesema hapa ni mali tunasema savior can't be saved.
Ah, kwenda jinga.
Of course. But now looking at the comedy industry, honestly, tumeona a lot of shows. Last time tulikuwa na ya YY, ya Obinna ina come through.
Ah, awesome. Yes.
Next week, ni weekend.
Arnold yako ina come through, yeah.
Yes.
So tumeona a lot of shows zina come up. But uniqueness yako ni gani ile yenye someone can tell me kuna show ya YY, kuna show ya Obinna, kuna show ya Arnold, but ticket, let's say for example, it's just one day. Lakini ni nini ile uniqueness yako yenye you can convince a fan anunue your ticket?
Okay. Well, thank you for that question.
Welcome.
Thank you for
Ni ngumu kuchukulia serious.
I think what you're asking is my niche. Eh? My niche is after doing comedy for about 3 years, I went back to the books.
Yeah.
Nikajiuliza, what am I doing wrong? Mbona Wakenya wanipendi? Unaona? Then I came to learn that there are very different types of styles za comedy.
Yeah.
So for me, I can tell you, I can promise you, I combine most of them. There are deadpans comedian, there are people who do dark humor, there are people who do observational humor.
Yeah.
Kuna wale watu tu intellectual, msa nataka kuambia why the gravity should not be pulling you down. Unaona, kuna wasekao. But then nikajiambia, let's do a cocktail.
Yeah.
So in my show, I mix, mimi ukikuja kwa show yangu na unatembea na rungu ati we utumiangi mguu mmoja we kuisha.
You just mix zote pamoja. Na kuangalia nikiangalia.
Nitasonga na wewe mbaya sana. Unatamani ungekaa na wheelchair.
And when I actually look at your scripts, there zina, yani zinavutia. Even the way you dance with your kiuno inavutianga kiplani for someone to scroll up aendelee kukuangalia.
Thank you. Thank you.
Hizi script zako, do you have a team ambayo mnaandika nao pamoja ama is just you one man solo?
Ooh, you can never go solo.
Yeah.
Hakuna kitu ngumu kama kuwa solo comedian. I think that is the biggest challenge in a Kenyan comedians. We always think you can do it solo. When I look at kina Kevin Hart, Kevin Hart has like a team of about 12 writers.
Yeah.
Wase wanakam tu kumwandikia jokes. As of me, pia mi niko na writers, eh? Kuna I have like five writers. Tunakam pamoja every Monday. We sit down, we write jokes. Hata kat we are not performing that week, we have to write something. So by the end of the month, you have like a chunk of set, eh? Set zimejaa za jokes. Na hiyo inatusaidia sana. It's just that we help each other. Ukiniandikia hii, ukini give me a tag, I give you a tag. Yeah.
And actually, I've ever done a comedy ama script yoyote, then mtu asicheke. How does that feel?
Kukwea.
Kukwea, kupanda mlima. Eh, jamani, tumekwea.
Unapanda mlima.
Napanda mlima kushinda Munyoro. Well, nimezipanda kukwea. Kukwea. Before you know the semantics, the one twos za comedy. Comedy is like every profession iko na the golden rules. Eh? Kama unauzanga nyanya unajiambia, for my tomatoes to look nice, nafaa nizipanguze asubuhi na kakitambaa, they look shiny. Hiyo ni rule ya watu wa nyanya. Comedy pia iko na rules zake. So vile nilizilearn ndio nikaanza kujua, oh, ukitaka kukosa kukwea, this is what you do and you do. Ukikwea, this is what you do. Saizi nikikwea, you just address it. Oh, that is not a good joke. Oh. Sorry. We move. Hey.
I'm a hard audience.
Yeah, I know it's a tough audience.
But we need to move on.
We need to move, eh?
Does it pay sahi ama bado mambo haijashika vizuri?
Well, for the monetization part, that is a challenge too. Niki, let me echo. Comedy, many people don't take comedy as a product. Hapo ndo inaanzia, hapo ndo shida inaanzia.
Ah.
If I pitch my show kwa corporate, ambia these are one man stand up comedy show, wanaanza kuuliza nani atadance?
By the way, yeah.
Who will be singing?
Yeah. Nani ataimba hata?
Nani ataimba hapo katikati?
Opening act.
Opening act, naambia no, it's just a pure comedy show. They don't take like, hey, we can invest something, we can.
Ina can like wataki.
Wataki, they're not sure about it.
Oh, they are not sure about it.
But pole pole we are changing the mentality.
Aha.
So far so good. Pole pole.
Utafanyaje uchange your mentality sasa?
I think we have to, tunakuja tu ile ya mbaya mbaya. Mutachukua comedy by force by fire.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ladies and gentlemen, tuko naye Arnold ndani ya radio, eh? Anatupeleka na mtaratara, lakini Arnold, do you party?
Of course. Mimi ukinipata kwangu peke yangu.
Wallahi. Unagonga na nani?
Ah, mimi solo tu.
Wewe na strungi.
Me, myself and I.
Uongo.
Ah, but nani?
Na kikombe imejaa strungi.
Ah, siku hizi tunadanganya watu black tea.
Ah.
Lakini si black tea. Tutarudi baba. Na pia tuko naye comedian ndani ya nyumba, a stand up comedy.
Yeah.
Nimepata stand up ama ni
Umeanza kurusha jokes mwenyewe.
nimeanza kujipata mimi mwenyewe. Lakini kama kuna kitu that I know, it is very hard to make someone laugh.
True.
Kwanza wakati unapata kwamba kuna yule ambaye yeye na jokes, yeye na kusmile hawapatani.
Kabisa.
Ni script gani ile ambayo umewahi andika up to date yenye we can say it was the best script that you have ever wrote?
Who. Before I answer that question, they say jokes are like babies. No matter what happens, your baby will always be a baby, eh? Hakuna vile baba anaweza kuja aseme, you know, among my three sons, I think Albert is my favorite. No. Hata kama Clovis amerepeat, babako atasonga na wote. So I think I don't have a favorite set. Hiyo I think nachianga audience. Hiyo ni kazi ya audience ya kuniambia. Audience anaweza kuja kwambie, hey, quick one, eh.
Quick one.
I like that Egonga set. I mean, it was just a normal, another day in the office.
Na hii Mama Milka, how did it come up with it? Because by the way, hiyo ndo line yenye wase wengi wameshika tena sana. Ukiambia Arnold, then wanajiuliza Arnold wa Mama Milka.
Mgani? Oh, ule Mamilka.
Wa Mama Milka ndiye amefanya hivyo. How did it come up?
Well, it's part of the golden rule thing. The biggest rule, ama the best rule as a performer that can help you ni always engage your audience.
Yeah.
If you can get audience wafanye woo, ndio maana unasikianga MC wako "Maniwe maniwa."
Yeah. Ah.
If you can get the audience to say something, then you've hacked everything.
Yeah.
Now for me nilijiambia comedy ni ngumu sana kuambia tu Manchester mnanipata nini nini.
Eh.
So what am I going to do? Nikapata, this is my way out. Tin, nikawapatia mos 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 na wakaipiga milka.
Do you think wewe kukuja kwenye limelight, do you regret it ama bado ndo inakupatia that sake of doing comedy?
Tukasonga naye. I don't regret it. I married comedy. Sijui kama inajua.
Iambie sahii jue.
It's a one-sided marriage.
Manze,
Ehe.
I married comedy, comedy kaelope na mse mwingine manze.
Ah.
So as in when you marry comedy, there's always that ka silver lining. There's always that ka sacrifice.
Yeah.
The sacrifice is mazee utakuwa famous, privacy achana nayo.
Yeah.
Leave privacy at the gate. No, sasa there are certain things kama I was already nilikuwa nishajua nitafika hii stage, nitafika place yenyewe, watu watakusumbua, watu watakufanya nini nini, but ushajipanga. Kama uko umejipanga then inamaanisha kuna step umeruka.
Yeah. Na ni comedian mgani ambaye unaangalia tena sana? You're like, nikifollow the footsteps zake nitakuwa perfect.
Bernie Mac. The late Bernie Mac. Bernie Mac was a very good performer.
Okay.
Bernie Mac alisema, "Don't focus on the money.
Ehe.
The money will come. Focus on yourself.
Yeah.
If you do great things, the money will eventually come."
Yeah.
Hiyo ni after watu wamemuuliza story ya Bernie Mac, you're very famous, you're very talented, but hauna show. Bernie Mac life yake yote he was a very good comedian, but hakuwahi show until his late time of the career ndio alipata show. Hii time yote hakuwa na show, but alikuwa tu sawa, alikuwa tu yeye anapiga tu comedy yake.
Yeah.
Watu wanamuuliza, "Oh, usikini kama wakina nani ule Steve Harvey amepata show nani wewe bado mazee?"
Ehe, ye bado hajapata.
Akamwambia, "Don't focus on the money, focus on being you."
Eh. All right, focus jamani on money.
Yeah, don't focus on money. Come on. What a repeat class wewe.
Tuko naye jamani. Tuko naye Arnold jamani ndani ya studioni. Nataka nimrelease, anasema kwamba jamani amechoka.
Nimechoka.
Amechoka tena sana.
Ehe.
Tunamalizia tupate habari, your words to the Gen Zs, my young young wenye wanataka kuingia maybe into comedy, wenye wanaona ni kama comedy doesn't pay or something.
Oh. I always give one golden advice to any upcoming comedian.
Yeah.
If you want to do comedy, please don't.
Situpe quick one kwanza.
Oh, quick one.
Before I go.
By the way, yeah. Moja tu ya mbio mbio.
All right. Oh, as I go, eh?
Yeah.
Quick one. Why did Mutiso skip work on Saturday?
Why?
Sleep is for the weekend.